Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Katika darsa ya kitabu Azimul Minna fi Jam'i Aqaidi A'immati Sunnah للشيخ الظفيري حفظه الله تعالى، leo insha Allah taala tutaingia katika kipengele cha al-imanu bi khuruji ad-dajjal wa nuzuli Isa alayhi salam wa qatlihi lid-dajjal. Leo tutaingia katika kipengele al-imanu bi khuruji ad-dajjal, imani kuamini kutoka kwa Masihu ad-Dajjal. Katika itikadi za ahli sunnati wal jamaa ni kuamini kutoka kwa Masihu ad-Dajjali. Masihu ad-Dajjali atatoka. Wal imanu binuzuli Isa alayhi salam, na kuamini ya kwamba Isa alayhi salam atateremka, na kuamini kuteremka kwa Isa alayhi salam. Wal imanu biqatlihi lid-dajjali, na kuamini kumuua kwake Isa alayhi salam, kumuua Masihu ad-Dajjal. Mambo mangapi hayo? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni khuruju ad-Dajjali, ni kutoka kwa Masihu ad-Dajjal. Jambo la pili ni nuzulu Isa alayhi salam, ni kushuka na kuteremka kwa Isa alayhi salam. Na jambo la tatu ni qatlu Isa lid-Dajjali, ni Isa kumuua Masihu ad-Dajjali. Mfahamiana vizuri ikhwan. Qala hafidhahu Allah ta'ala, qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, wal-Imam, na miongoni mwa aqida za ahli sunnati wal jamaa na kuamini vile vile anna al-Masih ad-Dajjal kharijun, ya kwamba Masihu ad-Dajjal ni mwenye kutoka. Na hii ni ishara ya wazi ya kuonyesha ya kwamba Masihu ad-Dajjal mawjudun hatta al-an, mpaka hivi sasa Masihu ad-Dajjal yuko, isipokuwa hajatoka tu, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ameipokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba. Kuna hadithi ambayo Mtume kaipokea kutoka kwa sahaba. Hadithi nyingine zote masahaba wanapokea kutoka kwa Mtume, lakini hadithi hiyo Mtume kapokea kutoka kwa sahaba. Ni hadithi ya nani? Hadithi ya Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye ndiye aliyemuona Masihi ad-Dajjali na akamsifu kwa wasifu wake mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akathibitisha wasifu wake. Kwa hivyo kuamini ya kwamba Masihu ad-Dajjali kharijun, ni mwenye kutoka, maktubun baina ainaihi kafirun, mwenye kuandikwa baina ya macho yake mawili kafirun, mwenye kuandikwa neno kafir. Wal ahadithu allati jaat fihi, na kuamini al ahadith allati jaat fihi, hadithi ambazo zimekuja ndani yake katika jambo la kuelezea khuruju Masihi ad-Dajjal, kutoka kwa Masihi ad-Dajjal. Namba moja hapa chini, wa minha, na miongoni mwa hizo hadithi, ma rawahu al-Bukhari, ni ile hadithi ambayo ameipokea na ameitoa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wa Muslim kadhalika al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, min hadithi Anas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka katika hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma ba'atha Allah min nabiyyin, hakumpeleka Allah nabii yoyote. Ma ba'atha Allah min nabiyyin, Hakumpeleka Allah nabii yoyote illa isipokuwa anzara qaumahu, isipokuwa nabii huyo amewaonya watu wake. Illa anzara qaumahu, isipokuwa nabii huyo amewaonya watu wake na kaumu yake. Al-a'war al-kadhaba, amewaonya na mwenye chongo mrongo. Al-a'war ni mwenye chongo, maana yake ni kwamba jicho lake moja ni lenye chongo. Al-kadhab ni muongo, ametajwa bisighati tafdhil, al-kadhab muongo zaidi. Fa innahu a'waru, kwa hakika yake huyu ni a'war, ni chongo. Wa inna rabbakum, na kwa hakika Mola wenu mlezi, laisa bi'awara, si mwenye chongo. Wa inna rabbakum laisa bi'awara, na kwa hakika Mola wenu mlezi si mwenye chongo. Maktubun baina ainaihi kafirun, ni mwenye kuandikwa huyu baina ya macho yake mawili kafirun, ameandikwa neno kafirun. Kwa hivyo kuamini hadithi hizi, wal ahadith allati jaat fihi, na hadithi ambazo zimekuja ndani yake ni kuziamini. Wal imanu bidhalika, wal imanu bi anna dhalika kainun, na kuamini ya kwamba hayo yote ni yenye kutokea. Namba mbili anasema hafidhahu Allah ta'ala, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi al-Fatawa, wa a'zamu ad-dajajila fitnatan ad-dajjal al-kabir, na fitna kubwa ya dajajila ni fitna ya ad-dajjal al-kabir, ni yule dajjali mkubwa, alladhi yaqtuluhu Isa ibn Maryama, ambaye atamuua yeye Isa ibn Maryam. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, ma khalaqa Allahu min ladun Adama ila qiyami saa, hajapatapo kuumba Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia kipindi cha Adam alayhi salam ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama, a'zama min fitnatihi, kubwa zaidi kulikoni fitna yake Masihu Dajjal. Wa amara almuslimina, na Allah amewaamuru Waislamu an yasta'idhu min fitnatihi, watake ulinzi kutokana na fitna ya Masihi Dajjal, fi salatihim, katika swala zao. Waqad thabata, na kwa hakika imethibiti, annahu yaqulu lis-samai, ya kwamba yeye huyo Masihi Dajjal atasema kuiambia mbingu, amtiri, nyesheleza mvua, fatumtiru, na mvua itanyesha. Walil ardhi, na atasema kuiambia ardhi, ambiti, otesha mazao, fatumbitu, na mazao yataota. Wa annahu yaqtulu rajula, na ya kwamba yeye huyu Masihu Dajjali atamuua mtu mu'minan, atamuua mtu mu'min. Thumma yaqulu lahu, kisha atasema kumwambia yeye, qum, simama. Fayaqumu, atasimama yule mtu. Fayaqul, atasema Masihu Dajjal, ana rabbuka, mimi ni mola wako mlezi. Fayaqulu lahu, huyu mu'min atasema kumwambia Masihu Dajjal, kadhabta, umesema uongo. Bal anta al-a'waru al-kadhabu, bali wewe ndiye mwenye chongo mrongo. Alladhi, ambaye akhbarana anhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuelezea kuhusu yeye mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, namuapia Allah subhana, ma zidtu fika illa basiratan, sijazidisha kwako wewe isipokuwa uono na ilmu na maarifa. Fayaktuluhu marratayn, atamuua yeye mara ya pili. Fayuridu an yaktulahu fi thalitha, atataka kumuua tena yeye mara ya tatu. Fala yusallituhu Allahu alayhi, hatamsalitisha Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wa huwa yad'i al-ilahiyya, na yeye huyu Masihi Dajjal atadai uabudiwa. Waqad bayyana lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika ameshambainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwake yeye thalatha alamatin, alama tatu, tunafi ma yad'ihi, zinazokinzana na zinazopinga yale ambayo kwamba anayadai huyu Masihi Dajjal.
Ahaduha, mojawazo katika hizo alama, annahu a'waru, ya kwamba yeye huyu Masihu Dajjali ni mwenye chongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awara, na kwa hakika Mola wenu mlezi si mwenye chongo, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo iliyotangulia. Wathania, na ya pili, alama ya pili, annahu maktubun baina ainaihi kafirun, ya kwamba yeye huyu Masihu Dajjal ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake mawili kafirun. Yaqra'uhu kullu mu'minin min qari'in wa ghairi qari'in, atayasoma haya maneno kila mu'min, sawa ni mwenye kusoma, ni mjuzi wa kusoma, au ghairi qari'in, au asiyekuwa mjuzi wa kusoma, atayasoma hayo maneno yaliyoandikwa katika paji la uso wa Masihi Dajjal. Wathalitha, na alama ya tatu, qauluhu, kauli yake Rasuli alayhi salatu wasalam aliposema, wa'lamu, natambueni, najueni, anna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, la yara rabbi, hatamuona Mola wangu mlezi Allahu subhanahu wa ta'ala, hatta yamuta, mpaka pale atakapokufa. Hivyo haiwezekaniki wewe ukamuona Masihi Dajjal na hali ya kuwa uko hai. Kwa hizi ni alama tatu ambazo Rasuli alayhi salatu wasalam amezibainisha. Lengo ni kwamba watu wafahamu na kutambua wasifu wa huyu Masihu Dajjal. Alama ya kwanza, Masihu Dajjal ni mwenye chongo, ni a'war, ni al-kadhabu al-a'war, na Allah subhanahu wa ta'ala laysa bi'awar, si mwenye chongo. Alama ya pili ni kwamba huyu Masihu Dajjal maktubun baina ainaihi kafiru, ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake mawili kafir. Hii ni alama ya pili. Na alama ya tatu ni nyinyi kutambua ya kwamba hamtoweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mmoja wenu anayeweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapokufa, mpaka afe ndio atamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi tatu ni alama za wazi za kutambulisha kwamba huyu ni Masihu Dajjal, kwa sababu atakuwa ni mwenye chongo, na Masihu Dajjal atakuwa ni mwenye kuandikwa katika paji la uso lake, paji la uso wake atakuwa ni mwenye kuandikwa kafir. Lakini kadhalika Masihu Dajjal huyu ataonekanwa kabla ya watu kufa. Qala hafidhahu Allah ta'ala, qala rahimahu Allah ta'ala, wa anna Isa ibn Maryam alayhi salam, na hakika Isa ibn Maryam alayhi salam yanzilu, atashuka, atateremka. Katika hashia hapa chini namba moja ameandika qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi fatawa, katika kitabu al-Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema Isa alayhi salam hayyun, Isa alayhi salam yuko hai. Waqad thabata fi sahihi, na kwa hakika imethibiti katika sahihi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, ya kwamba yeye mtume amesema, yanzilu fikum ibnu Maryama, atateremka kwenu nyinyi ibnu Maryama, hakaman, akiwa ni mwenye kuhukumu, adlan, akiwa ni mwenye uadilifu, wa imaman, na akiwa ni imamu, ni mwenye kuhukumu kwa uadilifu, wa imaman muqsita, na hali ya kuwa ni imamu muadilifu. Fayaksira as-saliba, ataivunja na kuikatakata misalaba, wayaktula al-khinzir, na atawaua nguruwe, wayadaa aljizyata, na ataondosha aljizya. Wathabata fi sahihi anhu, na imethibiti katika sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimulia ya kuwa annahu yanzilu ala almanara, ya kwamba yeye huyu Isa ibn Maryam atateremka juu ya almanara albayda, juu ya mnara mweupe, sharqi Dimashq, katika mashariki ya Damascus. Walahu Yaqtulu ad-dajjal wa annahu yaqtulu ad-dajjal, na hakika yeye atamuua ad-dajjal. Isa ibn Maryam atamuua ad-dajjal, wa annahu yaqtulu ad-dajjal, na hakika yeye atamuua ad-dajjal, kwa maana masihu ad-dajjal. Waman faraqat ruhuhu jasadahu, na yule ambaye faraqat ruhuhu jasadahu, imetengana roho yake na kiwiliwili chake, lam yanzil jasaduhu, hakiteremki kiwiliwili chake, minasamai, kutoka mbinguni. Wa idha uhiya, na pindi atakapohuishwa, fa innahu yaqumu min qabri, hakika yake yeye atasimama kutoka katika kaburi lake. Maneno haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ambayo ameyafanya kuwa ni maelezo baada ya hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizotangulia. Hadithi ya kwanza inaeleza ya kwamba yanzilu fikum ibn Maryam hakaman adla, atateremka kwenu nyinyi Ibn Maryam hali ya kuwa ni hakimu mwadilifu, wa imaman muqsita, na imamu mwadilifu. Ataivunja vunja misalaba na kuwaua nguruwe na kuondosha jizya. Hadithi ya kwanza. Na hadithi ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atateremka juu ya almanaratul bayda katika upande wa mashariki ya Damascus, na yeye ndiye atakayemuua Dajjal. Hii ni ishara ya wazi inayoonyesha ya kwamba Isa ibn Maryam atateremka wa huwa hayyun, na yeye yuko hai. Kwa nini? Kwa sababu anasema man, yule ambaye faraqat ruhuhu, imetengana roho yake, jasadahu, na kiwiliwili chake, roho yake na kiwiliwili chake vimetengana, kama vile ambavyo wanavyokufa akharuna, wengine, roho inatengana na kiwiliwili. Huyo ni mtu ambaye lam yanzil jasaduhu minas sama, kwanza hakitoteremka kiwiliwili chake kutoka mbinguni, hakiteremki kiwiliwili chake kutoka mbinguni, cha kwanza. Lakini kadhalika wa idha uhyiya, na pindi atakapohuishwa huyu mtu ambaye kiwiliwili chake kimetengana na roho yake, fa innahu yaqumu min qabrihi, hakika yake yeye atasimama kutoka katika kaburi lake, hatasimama kutokea mbinguni. Hii ni ishara ya wazi ya kwamba ma qataluhu, hawakumuua Isa ibn Maryam kama wanavyodai an-Nasara, kama vile ambavyo kwamba wanadai manasara ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Hapana, hadha kadhibun waftira, huu ni uongo na ni uzushi huu, kwa sababu yule ambaye amekufa hateremki. Tumeelewana vizuri. Wa amma qawluhu ta'ala, na amma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema ndani ya Qur'an, wa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ametaja hapa kilma na neno ndani ya maneno yake haya Allah subhanahu, wa inni mutawaffika, na hakika mimi ni mwenye kukufisha wewe. Sasa maneno si haya hapa ya wazi yanayoonyesha kuwa Isa ibn Maryam amekufa. Sasa ninyi mnakataa nini kwamba hajafa? Si Allah ametaja kwenye Qur'ani wa inni mutawaffika. Ahlu tafsiri wanaeleza maana ya neno mutawaffika, maana ya neno mutawaffika maana yake ni munimuka. Wa inni mutawaffika, na kwa hakika mimi ni mwenye kukulaza wewe, ni mwenye kukufisha wewe kifo cha usingizi.
Wafatu naumi ni kifo cha usingizi, cha kulala, sio kifo cha kufa. Warafi'uka ilayya, na mwenye kukunyanyua wewe kwangu mimi. Wa mutahhiruka, na ni mwenye kukutaharisha wewe, min alladhina kafaru, kutokana na wale ambao waliokufuru. Fahadha dalilun ala annahu lam yani bidhalika almauta, hii ni dalili inayoonyesha wazi juu ya kuwa yeye Isa, juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lam yani bidhalika almaut, hamaanishi kwa hilo umauti, hamaanishi ya kwamba mutawaffika bimaana almaut. Idh law arada bidhalika almauta, pale ambapo lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa ni mwenye kukusudia kwa hilo umauti, lakana Isa fi dhalika kasairi almu'minin, angelikuwa Isa katika hilo ni kama waumini wengine. Fa inna Allaha yaqbidu arwahahum, kwani hakika Allah anachukua roho zao, wa ya'ruju biha ila samai, na anazipandisha hizo roho kuelekea mbinguni. Fa'ulima an laysa fi dhalika khasiyya, pakatambulikanwa ya kwamba hakuna katika hilo umaalumu. Wakadhalika qawlu, na vivyo hivyo kauli yake Allah aliposema wa mutahhiruka, na mimi ni mwenye kukutaharisha wewe, min alladhina kafaru, kutokana na wale ambao waliokufuru. Walau kana qad faraqat ruhuhu jasadahu, na lau kama ingelikuwa roho yake imetengana na kiwiliwili chake, lakana badanuhu fil ardi, basi ungelikuwa mwili wake katika ardhi, kabadani sairi al-anbiya'i, kama miili ya manabii wengine waliobakia, au ghairihi min al-anbiya'i, au wengineo katika manabii. Waqad qala ta'ala fi al-ayati al-ukhra, na kwa hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala fi al-ayati al-ukhra, katika aya nyingine, wama qataluhu, na wala hawakumuua yeye Isa ibn Maryam, wama salabuhu, na wala hawakumsulubu yeye Isa ibn Maryam, walakin shubbiha lahum, na lakini walifananiziwa, shubbiha lahum, walifananiziwa mtu tu kama Isa ibn Maryam, wao wakazani ya kwamba yule ndiye Isa ibn Maryam, faqataluhu, wakamuua huyo. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, na hakika wale ambao wameikhtilafiana ndani yake, la fi shakkin minhu, ni wenye shaka kwake yeye. Ma lahum bihi min ilmin, hawana wao ilmu yoyote, illa ittibaa dhanni, isipokuwa ni kufuata dhana. Wama qataluhu yaqina, na hawakumuua yeye kiyaqini, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimnyanyua kuelekea kwake yeye. Wa kana Allahu azizan hakima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi na mwenye hikma. Faqawluhu huna, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala hapa aliposema bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua yeye Isa ibn Maryam kuelekea kwake yeye. Yubayinu annahu rafa'a badanahu wa ruhahu, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha ya kwamba alinyanyua Allah subhanahu wa ta'ala badanahu wa ruhahu, kiwiliwili chake na roho yake, kama thabata fi sahih, kama ilivyothibiti katika sahihi, annahu yanzilu badanuhu wa ruhuhu, ya kwamba yeye Isa kitatelemka kiwiliwili chake kadhalika na roho yake. Idh law urida mautuhu laqala, pale ilipokuwa lau kama pangelikuwa pamekusudiwa mauti yake na kifo chake, laqala, basi pangesemwa, Allah angesema wama qataluhu wama salabuhu bal mata, na wala hawakumuua yeye na wala hawakumsulubu yeye, bal mata, bali alikufa. Walihadha qala man qala min alulama, na kwa ajili hii amesema yule aliyesema katika ulama, inni mutawaffika, kwa hakika mimi ni mwenye kukufisha wewe, ay qabiduka, mimi ni mwenye kukuchukua wewe, ay qabidu ruhika wa badanik, mimi ni mwenye kuichukua roho yako na kiwiliwili chako. Yuqalu, panasemwa tawaffaitu alhisab, kwa maana ya kwamba nimetimiza au nimechukua alhisab. Wastawfaituhu, na nimeitosheleza hisab. Wa lafdhu at-tawaffi, na lafudhi ya neno at-tawaffi, la yaqtadi nafsuhu, Haipelekei kwamba ni nafsi yake. Tawaffi ruhi duna albadan, hailipelekei hii lafudhi yenyewe kwamba ni tawaffi arruhi duna albadan, ni kuchukuliwa roho pasi na kiwiliwili. Wala tawaffihima jamia, wala kufisha hivyo viwili kwa pamoja, illa biqarinatin munfasila, isipokuwa kwa karina yenye kupambanua. Waqad yuradu bihi tawaffi an-nawm, na kwa hakika inaweza kukusudiwa kwayo tawaffi an-nawm, kufisha kwa usingizi. Kwa kaulihi ta'ala, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu, wallahu yatawaffa, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah subhanahu wa ta'ala yatawaffa al-anfusa, anazifisha nafsi, hina mautiha, wakati wa kufa kwake. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayekufisheni nyinyi katika wakati wa usiku. Wa ya'lamu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua ma jarahtum bin-nahari, yale ambayo mlioyafanya katika wakati wa mchana. Wa qawlihi, na kauli yake Allah, hatta idha jaa ahadakumul maut, mpaka pale ambapo utakapomjia mmoja wenu umauti, tawaffathu rusuluna, basi humfisha yeye wajumbe wetu. Waqad dhakaru fi sifati tawaffi almasih, na kwa hakika wametaja ahlul ilmi fi sifati tawaffi almasih, katika sifa ya kufishwa almasihi, ma huwa madhkurun fi mawdhi'ihi, yale ambayo ni yenye kutajwa katika maweko yake. Wallahu ta'ala a'lam, na Allah subhana yeye ndiye mjuzi zaidi. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini, naam, inamalizia ibara, fayaktuluhu bibabi Ludd, Isa ibn Maryam atamuua Masihu ad-Dajjal katika sehemu inaitwa Babi Luddi, katika sehemu inaitwa Babu Luddi. Kwa hivyo Isa ibn Maryam atamuua Masihu ad-Dajjal katika sehemu inaitwa Babu Luddi. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah ta'ala, wal-iman bi anna al-Masih ad-Dajjal, na kuamini ya kwamba Masihu ad-Dajjal maktubun baina aynayhi, ni mwenye kuandikwa baina ya macho yake mawili, kafirun lil ahadithi allati, wa ahadithi ambazo jaat fihi, zimekuja ndani yake. Al-imanu bi anna dhalika kainun, kuamini ya kwamba hilo ni lenye kuwa. Wa anna Isa ibn Maryam alayhi salam yanzilu, na kuamini ya kwamba Isa ibn Maryam alayhi salam atateremka. Fayaktuluhu bibabi Lud, atamuua Masihi ad-Dajjal katika sehemu inaitwa Babu Luddi. Wallahu tabarak wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.